Muhtasari mfupi wa hadithi, tutaelezea filamu ya kusisimua kutoka Korea Kusini. Filamu hii inachunguza mada ya kisasi na athari zake kwa nafsi ya mwanadamu. Mauaji ya kikatili usiku wa baridi. Jang Kyung-chul, ambaye ni dereva wa basi la shule na muuaji wa mfululizo, anakutana na Jang Jo-yun ambaye gari lake limeharibika barabarani. Anajitolea kumsaidia lakini badala yake anamteka nyara, kumtesa na hatimaye kumuua kwa ukatili. Mwili wake unapatikana vipande vipande na tukio hili linamwathiri sana baba yake ambaye ni mkuu wa polisi mstaafu na mchumba wake Kim So-hyun ambaye ni wakala wa huduma ya ujasusi ya kitaifa. Mpango wa kisasi. So-hyun akiwa na huzuni na hasira, anaapa kulipiza kisasi dhidi ya muuaji. Anapata orodha ya washukiwa wanne kutoka kwa baba mkwe wake na kuanza kuwachunguza mmoja baada ya mwingine. Baada ya uchunguzi wa kina, anagundua ushahidi unaoonyesha kuwa Kyung-chul ndiye muuaji, ikiwa ni pamoja na pete ya mchumba wake iliyopatikana nyumbani kwa Kyung-chul. Mchezo wa paka na panya. Badala ya kumkamata mara moja, So-hyun anaamua kumtesa Kyung-chul kwa kumfuatilia na kumwadhibu mara kwa mara. Anamfanya Kyung-chul kumeza kifaa cha kumfuatilia ili aweze kujua alipo kila wakati. Kila Kyung-chul anapojaribu kufanya uhalifu mwingine, So-hyun anaingilia kati na kumpiga kisha kumwachia tena, akikusudia kumfanya apate mateso ya muda mrefu. Kyung-chul anapata nafasi. Kyung-chul anatambua kuwa anafuatiliwa na anaamua kubadilisha mchezo. Anamtembelea rafiki yake Tae-jo ambaye pia ni muuaji na kumweleza kuhusu hali yake. Tae-jo anashauri kwamba mtu anayemtesa lazima awe na uhusiano na moja ya wahasiriwa wake. Kyung-chul anaamua kulipiza kisasi kwa kumlenga familia ya So-hyun. Kisasi kinageuka. Kyung-chul anamtembelea baba mkwe wa So-hyun na kumtesa, kisha anamuua dada wa marehemu mchumba wa So-hyun. Tukio hili linamvunja moyo So-hyun na anatambua kuwa kisasi chake kimesababisha maafa zaidi kwa familia yake mwenyewe. Hatima ya mwisho, So-hyun anamkamata tena Kyung-chul na kumfunga kwenye kifaa maalum kinachomruhusu Kyung-chul kujikata mwenyewe bila kutaka. Anamwachia kifaa hicho kikiwa kimeunganishwa na mlango ambao unafunguka wakati familia ya Kyung-chul inapofika na kusababisha kifo chake mbele ya macho ya. Baada ya tukio hilo, So-hyun anatembea mbali huku akilia, akitambua kwamba kisasi chake hakijamletea amani bali maumivu. Nimeona Shetani ni filamu inayochunguza kwa kina mada ya kisasi na jinsi inavyoweza kumgeuza mtu mwema kuwa mkatili sawa na yule anayemwinda. Inatoa onyo kuhusu athari za chuki na umuhimu wa msamaha katika mzunguko wa vurugu. Angalizo, filamu hii ina maudhui ya ghasia kali na inaweza kuwa na athari kwa watazamaji nyeti. Inashauriwa kwa watazamaji wazima wenye uwezo wa kustahimili maudhui mazito. Je, una mtazamo gani juu ya filamu hii? Tuandikie maoni yako hapo chini.